Grupu hili kuna baadhi ya watu ambao wapo nje ya kata Mufti Simba, wapo nje ya mkoa wa Shinyanga, wapo nje ya nchi ya Tanzania, wengine wamo ndani ya kata Mufti Simba, pamoja na kutoa msikitini kwao, lakini wanatoa tena zaidi ya kile wanachokitoa kupitia 2000 zao. Kwa hiyo tuna grupu la maendeleo la Masjid Mufti Simba ambalo lina sapoti harakati hizi, na hupenda kuwataja watu hawa kwa sababu wana juhudi kubwa katika kusapoti mambo haya. Tunaye ndugu yetu wa Dar es Salaam, huyo huwa hapendi jina lake litajwe, yeye kama muumini, pamoja na kwamba yuko Dar es Salaam, lakini amejiweka katika level kwamba ni muumini wa nini wa Mufti Simba, na anachangia shilingi 2000 kama kawaida. Yuko Dar es Salaam lakini anachangia 2000 za kila wiki. Lakini tunaye bwana Mohamed Hamisi, huyu bwana yupo Sweden, huwa kila wiki anatoa shilingi 10,000. 10,000 hii anatoa kwa ajili ya sadaka jaria yake yeye pamoja na wazazi wake wawili ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki. Lakini pia tunaye mdau mwingine wa eneo hili la Ndala, hataki jina lake lijulikane, huwa anatoa kila wiki shilingi 2000. Tunaye Hajati Mwamvua Jilumbi wa Lubaga, yeye kila wiki huwa anatoa shilingi 10,000 pamoja na kutoa mchango wa kawaida katika msikiti, lakini katika grupu hili na yeye anafanya nini? Anachangia. Lakini tunaye Anat Saif, huyu ni mama yupo Ngokolo, na yeye huwa anachangia shilingi 2000. Tunaye Yunus Ismaili, huwa anatoa shilingi 10,000 kwa ajili ya marehemu baba yake ambaye imetangulia mbele ya haki. Kwa hiyo anajitolea yeye pamoja na wazazi wake sadaka jaria ili wanufaike na ile au waladun salihun yad'u lahu. Basi kuna yad'u lahu na kuna hiyo ya nini ya kumtolea nini sadaka mzazi, wazazi wake wafanye nini wanufaike. Lakini pia tunaye bwana mmoja anaitwa Bwana Dodo, tunafahamu kwa jina hilo, naye pia huyu ni bwana yupo Sweden, huwa anachangia shilingi 5,000 kila wiki. Tunaye Abu Rashid ambaye hutoa shilingi 10,000, naye pia ni mtu wa Sweden, anatoa yeye pamoja na kutolea marehemu baba yake. Lakini yupo Alia Salim Zamzam na marehemu baba yake, huyu ni mtoto wa marehemu mzee Zamzam, alikuwa hapa Shinyanga, binti yake huyu yupo Omani. Katika zamu hii ametoa mchango wa shilingi 10,000 kwa ajili ya marehemu baba yake. Lakini tunaye Shebe Zamzam, mtoto wa marehemu Zamzam pia naye yupo Sweden, yeye ana kawaida kuchanga shilingi 5,000 kila wiki. Na mwisho ni bwana Salim ambaye naye pia yuko Sweden, huchanga shilingi 5,000 kila wiki. Katika hili ndugu zangu, hawa ni ndugu zetu ambao huwa wanatusapoti katika jambo hili kwa ajili ya kutanguliza akhera yao. Sasa tunakuja kwenye mpango maalum wa fedha kutoka misikitini. Kama tulivyowaambia, tulikubaliana kwamba kila msikiti uchangie shilingi 82,000. Sasa mtaona hapa, je, wanakamilisha au hawakamilishi? Wanaokamilisha hawana shida. Wale ambao hawakukamilisha hapa, ina maana tukienda katika awamu inayofuata, siku ya zamu yao, kabla ya kuwakabidhi, tunaangalia ni misikiti mingapi ambayo walikuwa hawajakamilisha. Ile fedha inakwenda kujaza nafasi ambayo kimsingi tulikubaliana uwe ndio msingi wetu wa kuendeleza harakati zetu. Kwa hiyo tunaanza na Rahmani Bondeni, ule msikiti tulianzia katika mchango huu na msikiti huu, wao wamechangia shilingi 31,000. Ina maana siku tukienda awamu ijayo, tukienda pale msikitini kwao, katika hii 31 kwenye 82, ile fedha ambayo hawakuikamilisha hapa lazima ikatwe iletwe hapa kuendeleza harakati za hapa. Lakini pia tuna Masjid Nurul Huda kule kwenye msitu ule mkubwa, wao katika 82 wamechangia shilingi 45,000.
Kwa hiyo wana deni, wanadaiwa kwenye zamu yao, ile fedha itarudi hapo. Lakini tunao Kadiria kule chini Msufini, wao wamechanga shilingi 33,300 na 500. Lakini tunaye Takwa Ndala wamechangia 34,500. Tunao Istiqama Lubaga wamechangia 82,000.
Takbir.
Tunao Mumin Mwasele tuliposalia dhuhuri wamechangia 21,000. Tunao Rahmani BSS kule tulipofunga mawe kule wamechangia 82,000.
Takbir.
Masjidi Mufti Simba wamechangia 101,000,
Takbir.
na ofisi ya kata yenyewe hupata kuchangia kwa sababu waliopo katani ndio hao wapo maeneo yanayochangiwa michango. Kwa hiyo kata wamechanga shilingi 8,000. Kwa hiyo kwa siku ya leo fedha kutoka misikitini tuna shilingi 438,000 fedha kutoka misikitini ambazo kama tungejaziliza hizi 82 82 82 na maana zingefikia 600,000 na kitu hivi. Mnada ulioendeshwa leo kwa jumla vitu vyote vilivyonadiwa tumepata jumla shilingi 66,500. 66,500. Na harambee kwa kina baba na kina mama hizi alizokuwa akitusalimia salimia MC wetu Sheikh Masudi, nao imepatikana shilingi 32,650. Sasa tunajumlisha hizi 438,000 ukijumlisha 66,000 ukajumlisha na 32,650, leo hii tunakabidhi hapa msikitini jumla shilingi 537,150. Hii ndio fedha ambayo leo inakabidhiwa kwa uongozi wa hapa kwa ajili ya harakati za maboresho ya msikiti huu.
Takbir.
Sasa jambo lingine, msikiti huu tukiwa katika hatua za maboresho ya kurekebisha, tuliundia kamati maalum. Kamati hii kwa upande wa baraza la mashehe anatuwakilisha Shekhe Nasoro, kwa upande wa halmashauri anatuwakilisha mwalimu hapa ambaye sisi tuliboresha kidogo. Mwenyekiti wetu ni mtendaji katika ofisi za serikali, kwa hiyo kuna kipindi yupo, kuna kipindi hayupo. Sasa ili mambo yasisinzie, tuliboresha tukasema awepo makamu mwenyekiti ndani ya kamati, ili mwenyekiti anapokuwa hayupo shughuli zinafanya nini, zinaendelea. Kwa hiyo huyu anachukua nafasi ya mwenyekiti, lakini yupo pia katibu wetu wa baraza la mashehe na wajumbe wengine kutoka katika halmashauri ambao fedha hii tunawakabidhi wao na wao ndio wanaratibu usimamizi wa ujenzi na maboresho ya msikiti huu. Kwa hiyo na mkabidhi makamu mwenyekiti kama kawaida,
Takbir.
halafu wao watafanya yale ambayo wanatakiwa kufanya. Kwa kifupi, mara nyingi napofikia hatua hii huwa ndio mwisho wa shughuli zetu na dua husomwa. Lakini sasa siwezi kuruhusu dua isomwe, ila nimuombe ndugu yangu.